Finally, the wait is over mara baada ya Consumer Choice Awards Africa kutembelea nchi kama Kenya, lakini vile vile Malawi, South Africa na sasa hivi basi zimerejea hapa Tanzania na Dar es Salaam, na leo ikiwa ni tarehe 28 ya mwezi Oktoba 2024 tuko tayari kwa ajili ya kukutajia vipengele vyote ambavyo vitapatikana katika tuzo hizi za kipekee barani Afrika. Uzuri bwana Mr. OK, hizi tuzo ni chaguo la mtumiaji wa bidhaa mbalimbali ndo anaweza akapigia kura hizi tuzo. Kwa hiyo kwa yeyote yule ambaye sasa hivi unatufuatilia kupitia Wasafi TV, lakini YouTube channel ya Wasafi Media, vile vile tunasikika live kabisa kupitia 88.9 Wasafi FM. Kwa hiyo na leo tarehe 28 rasmi tutaanza kupiga kura, na kura moja kwa kategori moja. Yaani Mr. OK, hakuna kupiga kura moja zaidi ya mtu mmoja.
Hapana. Uzuri ni kwamba kwa sababu bidhaa au makampuni yanayoshindanishwa ni tofauti tofauti, lakini katika kila kategori unaweza ukapiga kura moja.
Okay. Okay.
Yaani maana yake kama kuna taasisi ya fedha ambayo mimi naikubali na naona wanastahili kuwa washindi, basi nawapigia hao.
Ndio. Okay.
Tukienda kwenye upande wa usafirishaji naweza nikafanya hivyo pia. Kwa hiyo ni kura moja kwenye kila kategori.
Sawa, na kuna vipengele vingi sana ambavyo vinawania tuzo hizi bora kabisa barani Afrika, na leo kwa haraka haraka basi tutaanza katika taasisi mbalimbali za kifedha, ambapo na mimi hapa moja kwa moja bila kupoteza muda tutaangalia kampuni bunifu zaidi ya kunufaisha watumiaji wa benki ya mwaka huu hapa, na ni hapa nchini Tanzania. Lakini Mr. OK, hapa kuna CRDB Bank, lakini vile vile kuna NMB Bank, kuna Absa, kuna NBC, kuna Equity Bank, Stanbic, kuna Absa, kuna NBC, kuna Equity Bank na Stanbic Bank.
Ndio. Naam. Hizi ni benki ambazo zote kwa pamoja ukiziangalia, na hata nadhani wakati wanatengeneza hii category waliweza kuangalia ubunifu na bidhaa ambazo benki hizi zimekuwa zikitoa. Kwa hiyo naona ni moja kati ya kipengele au category ambayo ina ushindani wa hali ya juu.
Kabisa.
Sasa ushindani huu unatokana na nini? Kama nilivyosema, bidhaa ambazo benki hizi zimekuwa zikitoa kwa watumiaji wa huduma za kifedha hapa nyumbani Tanzania, lakini pia facilitations ambazo wamekuwa wakitoa pia kwa wafanyabiashara na wajasiriamali mbalimbali.
Ndio. Okay.
Lakini pia unapoenda sasa kwenye hizi benki Suma, mathalan labda unataka kwenda kufungua akaunti au wewe tayari ni mteja, unataka kupata huduma. Je, mteja anachukuliwaje hapa? Na mtandao wa benki hizi ni mkubwa kiasi gani? Kuna vitu vingi ambavyo wateja huwa wanapenda kuviangalia ambavyo vinamshawishi awe mteja katika taasisi husika. Sasa ni kipengele ambacho nakiona kiukweli kina ushindani kwa sababu wote nao waona hapa kwa macho ya nyama, na kwa wale ambao nimewahi kubahatika pia mimi kuwa mteja wao, kiukweli wanatutendea haki sisi wateja wao.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kazi ipo kwa wale ambao wanatumia huduma za benki hizi kuhakikisha kwamba wanamchagua yule ambaye wanaona anastahili kuwa.
Okay.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo kiukweli pana ushindani wa hali ya juu.
Na nadhani watu wengi walikuwa wana hamu na kusubiri kweli kweli, kwa sababu wameshaanza kuuliza ni namna gani wanaweza wakapiga kura. Usijali, kaa hapo hapo, hapo baadaye tutakuja kukuambia ni namna gani ambavyo unaweza kupiga kura. Lakini Mr. OK, pia kuna category ambayo ni benki inayotoa huduma za mikopo rafiki na tulivu zaidi nchini Tanzania.
Naam.
Na hapa pia kuna Stanbic Bank, kuna Absa, kuna Mwanga Hakika, kuna NMB, kuna benki ya Selcom Microfinance na DTB ambayo inasema mkopo wa rafiki.
Ndio.
Hii unaweza ukalizungumziaje Mr. OK?
Mkopo rafiki ni mkopo ambao ambaye haina masharti mengi mengi. Wewe kalete nyumba, si kalete hiki, kalete hiki, kalete hiki. Ni mikopo ile ambayo of course kuna sheria ambazo zinatolewa na Benki Kuu ambaye yeye ndo benki mama anayesimamia benki zote, kwamba ili uweze kukopeshwa, kwa sababu pesa sio za benki, ni pesa za kwangu mimi na wewe tumeweka pale, lazima vigezo na masharti yazingatiwe, kwamba kunakuwa na check and balance, kwamba Suma ili upate mkopo kuna 1 2 3.
Okay.
Lakini muda wa Suma kusubiri huo mkopo, kuna benki nyingine ukienda asubuhi, jioni mkopo umeupata. Ni wewe tu umetimiza vigezo na masharti.
Kabisa.
Lakini pia hawakuwekei vikwazo vigumugumu. Unajua kuna sehemu nyingine unaweza kwenda kuomba mkopo ukaona kabisa mbona kama natengenezwa mazingira ya kutokupata. Sasa mazingira rafiki ni yale ambayo yanamrahisishia yule mkopaji kwenda na kuweza kupata mkopo kwa haraka.
Magumu.
Sasa wale wakopaji wanazijua hizi benki ni wapi wakienda, wakimaliza kuweka zile hizo tunaita compliance, inakuwa ni rahisi kwao kuweza kupata mkopo. Na watu wengi wangependa kufahamu siku atakapotangazwa mshindi ni nani. Naamini watu watatirika sana kwenye benki kwenda kukopa.
Okay. Kabisa. Katika taasisi za kifedha, Mr.
Naam.
OK, labda kwa haraka haraka tungemalizia hapa kwa sababu pia tunaambiwa mambo ni mengi lakini muda mchache.
Ndio. Ehe.
Na hapo tuna category ambayo inasema benki yenye huduma ya wateja kwa haraka zaidi nchini Tanzania.
Aha.
Na hapa naona kuna Ecobank, kuna benki ya KCB, Absa Bank, CRDB na benki ya NMB.
Ndio. Ndio. Hawa ni benki ambazo kama ni kwa haraka, maanake unapata huduma kwa haraka, na mimi wamewekeza zaidi kwenye swala la teknolojia, hawahitaji paperwork nyingi. Ukifika unaenda straight dirishani, unapata huduma ile ambayo unahitaji. Au pia wamerahisisha siku hizi Suma kwenye kitu kinaitwa internet banking.
Ndio.
Unaweza ukafanya miamala yako, ukafanya transaction zako kubwa kubwa tu, na hata wale ambao wanafanya biashara huwa hawapendi kwenda kupoteza muda kupanga foleni benki.
Kabisa.
Sasa hizi ambazo unaona ni za haraka ni wale ambao wamewekeza zaidi kwenye teknolojia na ni rahisi pia kuwahudumia wateja wengi kwa wakati mchache na watu waweze kuendelea na mambo mengine. Hii nadhani hiyo ndio sifa. Na sasa wale ambao wamekuwa wakitumia benki hizi hususan wafanyabiashara, watu ambao wako busy, wanahitaji pia mambo kwenda kwa haraka, hawataki kuchelewa chelewa, hizo ndo benki zao zimetajwa ambazo zinatoa huduma kwa haraka. Na inapofika sasa kwenye kuwapigia kura, wanajua ni nani ambaye mimi au yule ambaye anatusikiliza au anatutazama sasa hivi akienda mambo ni chap chap na biashara inaendelea.
Inaendelea.
Naam.
Na moja kwa moja Mr. OK, labda tukatizame sasa hivi kwa upande wa mitandao ya simu. Tumeshaangalia katika moja ya categories chache kwenye masuala ya kifedha.
Ndio.
Nadhani kuokoa muda pia kwa vitu vingi wanaweza wakavipata kupitia website ambayo tutakuja kuambia hapo baadaye.
Ndio.
Na kwa haraka haraka sasa hivi tukaangalie moja kwa moja katika hizi taasisi za simu. Na kuna hii category ambayo ni huduma bora zaidi ya kunufaika kwa watumiaji iliyozinduliwa nchini Tanzania kwa mwaka 2024. Na kuna Tigo Sako kwa Bako, TTCL Fiber mlangoni kwako, Vodacom miliki simu lipa mdogo mdogo, Halotel Okota na Halopesa na Airtel kasi ya radi 5G.
Ndio. Zote ni huduma ambazo kila mmoja ambaye ni mtumiaji wa mitandao ya simu anahitaji. Ukijaribu kuangalia hizo products mbalimbali ambazo wamekuja nazo, kila mmoja anapenda kutumia mtandao wa simu ambao kasi yake ni kubwa na anaweza kufanya mambo kwa haraka.
Ndio.
Lakini pia kuna wale ambao wameenda mbali zaidi, mathalan hao wanaokopesha simu Suma, unakuwa na kianzio tu unaweza ukapata simu.
Yeah, unalipa mdogo mdogo.
Ukizungumzia ndugu zetu TTCL, mtandao wao pia wa fiber mlangoni, watu wanapata internet kwa sababu internet siku hizi ni necessity, sio anasa tena.
Mlangoni, yes. Kabisa.
Kwa hiyo hata nyumbani watoto wanahitaji internet ili waweze kujifunza na kutafuta maarifa mbalimbali kwenye vitabu ambavyo viko mitandaoni huko.
Sio.
Yaani ni kila kitu. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia kwenye eneo hili, na hapo pia kunakuwa na ushindani mkubwa kwa sababu makampuni ya simu huwa yanatakiwa kuwa proactive.
Okay.
Kila mmoja anapokuja na kitu ambacho unaona anaweza akahamisha wateja, basi nao unabidi ukakae chini. Kuna timu kwenye makampuni ya timu za research ambazo wanakaa chini wanaangalia nani anafanya nini, wanakaa chini na watu wa creative wanatengeneza pia na kuja na products ambazo ni za either ku counterpart au kuendelea kuongezea urahisi wa kupata huduma bora wateja wao ambao wanatumia mtandao wao.
Okay.
Kazi kwako wewe ambaye utapiga kura. Na kupa kategori nyingine ambayo ni mtoa huduma bora zaidi, kasi na ubunifu wa mtandao kwa mwaka huu wa 2024 Tanzania. Na tunao Halotel, tuna Tigo, tuna Vodacom, TTCL pamoja na Airtel.
Hapa pia unajua tunaambiana, lakini pia kuna wakati mwingine unakuta mtu anaweza kata na laini zote za mitandao yote unahitaji, lakini ukiangalia mtandao ambao anaweka pesa au anatumia kwa ajili ya data au kufanya money transfer ni ule ambao kiukweli unamsaidia kufanya mambo yake kwa haraka haraka.
Kabisa kabisa. Kabisa.
Lakini pia ukijaribu kuangalia idadi ya SIM cards ambazo ziko registered Tanzania unaweza ukaona, na mara nyingi zimekuwa zitolewa takwimu za nani kwenye upande wa market share ni nani ana wateja wangapi.
Okay.
Hawa wateja hawaendi tu kwa bahati mbaya, wanaenda kwa sababu wanafuata huduma zile ambazo ni bora na ambazo pia kimsingi unajua time is money, wanasema muda ni pesa.
Kabisa.
Kila mmoja anazingatia hilo. Yaani sihitaji mimi labda nataka kufanya transfer ya pesa namtumia mtu nitumie dakika 5, wakati kuna mtu mwingine wanasema ukimaliza tu chap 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 zinaenda. Na umeona siku hizi tena Suma, umeona mitandao pia imekuwa ikifanya kwa kuingilia. Na zamani ulikuwa yani wa mtandao A A, wa B B, siku hizi zinaingiliana. Kwa hiyo naona ni jambo zuri, lakini bado haiweki mbali kuwa na bidhaa shindani za kushindana na wenzako, kwa kujali pia kasi na muda ambao mteja anaweza kautumia kwenye kupata huduma.
Kitu muhimu katika maisha yako ni afya yako, na Consumer Choice Awards Africa wameliona hili. Kuna categories ambazo zinahusu masuala ya bima na vitu kama hivyo, na hapa tunaye mtoa huduma wa bima ya matibabu anayetegemewa zaidi nchini Tanzania. Nina bima ya afya ya Jubilee, nina UAP Old Mature bima, bima ya mikakati na kusanyisha bima.
Aha. Unajua Suma, afya ndo mtaji wa kila kitu.
Kabisa.
Hakuna jinsi tunaweza tuka compromise. Yaani mimi na wewe tuko kazini hapa kwa sababu afya zetu ziko vizuri.
Kabisa.
Lakini ni kampuni gani ya bima ambayo tunaweza kuitumia na tukapata huduma mbalimbali kuanzia za chini mpaka zile za kibingwa? Makampuni hayo tajwa hapo yote ni makampuni kongwe ambayo yamekuwa yakifanya vizuri kwenye eneo hilo. Na je, vipi vifurushi vyao ni rafiki, kwa maana ya kwamba kila kifurushi ambacho nakipata kutoka benki husika, kwenye kampuni husika ya bima kinanisaidia kuweza kupata huduma zozote ambazo nazihitaji kwenye masuala ya afya. Hilo ndo la kuangalia.
Kabisa.
Kwa hiyo wateja wanazifahamu vizuri, na naamini kwenye kuchagua sasa, kila mteja atampigia yule ambaye anamuona ni nani ni bora kwake kwenye upande wa kutoa hizo bima za afya kwa ajili ya kuweza kupata huduma mbalimbali za afya.
Mr. OK, tumezungumzia suala la afya, lakini uzuri Consumer Choice Awards Africa 2024 wana kipengele cha kampuni inayotegemewa zaidi ya bima ya maisha.
Naam. Okay.
Wengi tunaangalia katika suala zima la bima ya afya, kumbe unaweza pia ukakata bima kwa ajili ya maisha yako. Na hapa kuna bima ya maisha Sanlam, kuna shirika la taifa la bima, kuna Mayfair Insurance Company Tanzania na kuna bima ya maisha ya Jubilee.
Okay.
Hili unaweza ukalizungumziaje Mr. OK?
Nayo ni muhimu, nayo ni muhimu na ni eneo ambalo Watanzania wameamka sana sasa hivi, kwa sababu Suma, hatujui kesho yetu.
Kabisa.
Una watu ambao wanakutegemea, lakini pia kuna kesho yako, kuna maisha ya kesho pia unatakiwa ujiandae leo.
Ndio.
Kwa hiyo bima hizi za maisha zinatusaidia pia kuweza kuwasaidia wale ambao ni wategemezi wetu in case inapotokea labda haupo, au lakini pia upo huna nguvu kama ulizonazo hivi sasa.
Kabisa.
Unaweza ukapanga kabisa kwamba bwana, nataka kwenye upande wa bima ya maisha jambo hili na hili na hili lifanyike baada ya miaka 5 na lifanyike kwa hawa na hawa, au lifanyike kwangu, au inapotokea mimi ni sipo duniani, basi beneficiaries wangu ambao ni watoto labda na mke wangu wapate 1 2 3 4. Kwa hiyo ni swala tu la kupanga. Na hao pia umewataja ni makampuni ambayo yamekuwa pia na packages mbalimbali. Kwa hiyo wateja ambao wanatumia na ambao wameshanufaika na bima hizi tayari wanawajua ni wakina nani na nani ambaye ni bingwa eneo hilo, wampigie kura na hatimaye ile siku ya kutangaza washindi kwenye tuzo zile tuweze kujua nani ameibuka kidedea kwenye eneo hilo.
Tutakupa website ni jinsi gani unaweza ukapiga kura na utaona categories zote ambazo zipo katika vinyang'anyiro vya Consumer Choice Awards Africa kwa mwaka huu 2024. Sasa Mr. OK, naona kuna categories ambazo zinahusu masuala ya nishati ya gesi na mafuta.
Mm. Mm-hmm. Ndio.
Pia Consumer Choice Awards Africa 2024 wameangalia huko. Hapa ni na kituo cha petroli cha mwaka kinachofaa zaidi na kinachofikika Afrika Mashariki.
Mm.
Kuna kituo cha Puma Energy, lakini vile vile kuna kituo cha Lake Oil, lakini vile vile kuna Engen Petrol Station, lakini vile vile kuna Kenol Kobil, kuna Shell ya Vivo Energy Kenya.
Oh, yeah, ni kweli Suma. Vituo hivi vya mafuta ni vituo vikubwa barani Afrika na hata hapa nyumbani Tanzania ambavyo vimekuwa vikitoa hiyo nishati ya mafuta na ni vituo ambavyo vinafikika kwa urahisi. Urahisi wake ni kwamba mtandao wao ni mpana.
Okay.
Mtandao wao ni mpana, lakini pia wanayo mitambo ambayo ni ya kisasa. Yaani unakuta kituo kimoja kinaweza kikawa kinapatikana kila kona, kila kona Tanzania, kila wilaya, na unaweza kukuta sio kimoja kimoja, vipo vya kutosha. Mathalani unapopita labda eneo letu kama la Mbezi Beach huku, unaweza kukuta kituo kimoja hicho, labda brand moja hapo ambayo iko hapo inao vituo zaidi ya vitano au vinne. Ndio urahisi wa kufikika, lakini pia bidhaa ambazo wanaziuza pale ni bidhaa bora.
Okay.
Unakuta pale ukifika pale unakuta kuna oils mbalimbali, kuna lubricants, vitu mbalimbali ambavyo unavihitaji kwa ajili ya gari lako. Kwa hiyo wale watumiaji wa nishati hii bado wanayo nafasi pia kumchagua ni nani ambaye anafikika kiurahisi na ni bora kwa upande wao.
Sawa, lakini vile vile Mr. OK, kuna kituo cha mafuta ya petroli ambacho kinafaa zaidi na kilichowafikia watu wengi zaidi, lakini hii ni katika nchi za kusini mwa Afrika.
Mm. Sawa.
Na tuna Total Energies ambayo iko Malawi na Shell Oil Namibia.
Mm. Aha. Ni Toto ni wakubwa wote hao ambao unawataja mtandaoni mkubwa pia duniani, hata hapa nyumbani wapo baadhi ya ambao umewataja hapa, lakini kwa upande ule wa ukanda ule kule Malawi, hawa ndio ambao wamesambaa zaidi kuliko wengine.
Kabisa.
Kwa wale ambao ni wafanyabiashara wanaofanya biashara za kutoka hapa kwenda Malawi, unajua biashara, tuna biashara kubwa sana Suma ya vifaa vya ujenzi na vifaa vya magari kati ya Tanzania na Malawi.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo wale ambao wanasafirisha kwa magari wakifika kule, sehemu ambazo wanajaza mafuta ni katika vituo hivyo.
Okay.
Naam.
Moja ya vitu muhimu katika maisha ya binadamu ni chakula, mavazi, lakini vile vile na malazi. Na hapa Mr. OK, kuna vitu vingi ambavyo vimetajwa katika tuzo hizi za Consumer Awards Africa.
Mm. Afrika. Mm.
Hapa tunaangalia kivutio cha utalii kinachoongoza kwa utulivu na kuvutia zaidi barani Afrika, ambapo tuna Singita Gourmet ambayo iko Tanzania, kuna hotel ya Next Zanzibar Boutique ambayo iko Zanzibar, lakini kuna Melia Zanzibar, kuna Constance Ephelia Resort Shelisheli, kuna Anasa ya Royal Palm Beach Komba Mauritania, na kuna Riu Paris ambayo iko Morocco, na kuna JW Marriott Mauritania Resort ambayo iko Mauritania, na kuna Amailis Hotel ambayo iko pale nchini Malawi.
Ni mahoteli makubwa, ni mahoteli makubwa kwa wale ambao wamebahatika kusafiri na kufika kwenye hoteli hizi. Ni hoteli zenye hadhi za nyota za juu kabisa, lakini zimetumika pia kama sehemu ya vivutio vya watalii.
Ndio.
Watalii wanapokuja na au unapokuwa unawekeza kwenye kutangaza utalii Suma, jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulizingatie ni maeneo hayo ya hospitality, yani hoteli bora, lakini pia watoa huduma kwenye maeneo hayo.
Ndio.
Na sina mashaka na hoteli hizi ambazo umezitaja ni hoteli ambazo zimezingatia hayo yote.
Ndio.
Sasa wale ambao wamebahatika kusafiri na kwenda kupata mapumziko au kutembelea katika hoteli hizi, naamini huduma mlizozikuta huko, hata wale ambao ni hapa hapa nyumbani Tanzania, mnazo sifa zao, na inapofikia kwenye swala la kuwapigia kura, basi tukawachague wale ambao wanastahili kuwa nambari moja kwenye kategori hii hapo.
Sawa Mr. OK, lakini pia kuna hotel ambayo inaongoza kwa utulivu na kuvutia Kitalii nchini Tanzania.
Mm. Ehe.
Tuliziangalia Afrika kwa ujumla, sasa hivi tutaziangalia kwa hapa nyumbani nchini Tanzania.
Ndio. Naam.
Kuna Aya Sofia ambayo iko Dar es Salaam, kuna Kubukubu Luxury Tinted Lounge, lakini kuna Royal Zanzibar Beach Resorts, kuna Zuri Zanzibar, Serengeti Four Seasons, Kwanza Resorts Zanzibar na The Highlands Ngorongoro na Mir Prince Serengeti.
Ni hoteli ambazo ziko hapa nyumbani Tanzania na unaweza kuona wakati wa high season Suma zinavyokuwa ziko full booked, na hawaendi tu kwa sababu wanaenda kwa sababu pia huduma bora zinazopatikana pale.
Ndio?
Kwa wale ambao mmebahatika hapo, basi tuzipigie kura hoteli hizi kwa kuzipatia ushindi, na ushindi huu pia kwa sababu Consumer Choice Awards Africa taarifa hizi zinapatikana huko, na uzuri bwana wa sisi ndio official partner Wasafi Media.
Yes.
Tunaonekana zaidi ya nchi 16 duniani, lakini pia kupitia mitandao yetu ya kijamii kila kona ya dunia wanaona.
Kabisa.
Inakuwa pia ni sehemu ya kupeleka taarifa kwa wale ambao wanatamani kuja kutembelea Tanzania, wanajua ni wapi pa kufikia.
Okay.
Yeah.
Maisha yanaenda kasi sana, biashara ni nyingi sana mjini, na ndo maana basi kuna makampuni mengi ambayo yanahusika na usafirishaji wa bidhaa mbalimbali kwa ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Na hapa Mr. OK tuna category ambayo ni kampuni ya mwaka ya usafirishaji wa bidhaa za kuaminika, yani masuala ya sea cargo katika nchi ya Tanzania
Wanaosafirisha mzigo utoke na kuingia.
na kuingia, yes. Na hapa tunao Silent Ocean, tuna Toshi Logistics Limited, tuna GNM Cargo, tuna Mapembelo Cargo, Apex Cargo na Unique Cargo.
Unajua makampuni ya usafirishaji wamekuwa wajanja sana Suma. Unajua tunazo biashara nyingi ambazo zinatoka maeneo mbalimbali duniani, na nimeona wamejiongeza sana makampuni mengi ambayo si tu wanakusafirishia mzigo wako unapoununua, la hasha. Unawezekana leo umepata mzee Suma pale amepambana pambana, mzee Isaac pale amepambana akakupa kaurithi kadogo, ukataka kufanya biashara, amekupa mtaji. Unawezekana usijue chochote kuhusu soko la bidhaa kule China.
Kabisa.
Kuna moja kati ya makampuni hayo au makampuni yote hayo wanakuchukua na kupeleka sokoni, unanunua mzigo wako, unafungashwa, unaletwa hapa, wanakusaidia pia hata logistics za utoaji wa mzigo mpaka unafika duka.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna innovations nyingi zimefanyika kwenye eneo hilo, na naamini hii ni moja kati ya kategori ambayo wafanyabiashara watapiga kura nyingi sana.
Mambo yamerahisishwa. Yes. Watapiga kura nyingi sana.
Yeah.
Sasa hao ni kwa wasafirishaji kwa njia ya bahari.
Ndio.
Consumer Choice Awards Africa wakaona sio mbaya pia kuna kategori ya wasafirishaji kwa njia ya barabara ambayo ni kampuni bora ya mwaka ya usafirishaji wa bidhaa na ni ya kuaminika lakini kwa njia ya barabara. Na hapa tuna Rapido Cargo, tuna Simera Transport Limited, Lake Transport Limited, Bravo Group Limited na Galco Limited, Alistair Group na Twalib Logistics.
Hawa ni wale ambao Suma kuna watu ambao wako Tanzania lakini wana bidhaa, hata hizi bidhaa ambazo zimetoka mataifa mengine mbalimbali, zikifika Dar es Salaam bandarini, zikitoka pale zinahitaji kusafirishwa kwenda mikoani na hata wakati mwingine nje ya nchi. Sasa hawa ndio wanaingia hapo sasa.
Kabisa.
Mnapotoka baharini huku wanaingia pale, mzigo unaopakuliwa bandarini wao ndio wanaosafirisha na kupeleka kwenye zile destiny zao, lakini pia kutoa mzigo kwenye zile destiny kuleta bandarini nao pia wanahusika. Sasa hapa pia ni kiungo muhimu hawa, ili wa baharini wafanye vizuri, lazima pia wa nchi kavu pia wafanye vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo ni sehemu ambapo pia naamini hata wateja pia watachangamka kwenye kuwapigia kura makampuni ambayo yamekuwa yakiwatendea haki kwenye kufikisha mzigo wao kwa wakati.
Kabisa. Wengi sana pia watapiga kura.
Na unajua kuna wengine pia wanasafirisha hata mizigo ambayo ile ni ya kuharibika haraka, inaitwa perishable goods.
Yeah.
Kwa hiyo naamini wapo wanafanya vizuri, na siku ya tuzo usiku ule tutamjua nani ni nani.
Yeah, naenda. Kabisa.
Naam.
Mr. OK, pia kuna swala zima la ulinzi.
Ehe.
Tunaona kuna makampuni mengi sana ya ulinzi na Consumer Choice Awards Africa 2024 wakaona sio mbaya Na kategori za masuala ya ulinzi pia, na hapa kuna kampuni ya usalama kampuni ya ulinzi inayotumika zaidi na yenye vifaa bora ya mwaka barani Afrika. Sasa hii ni Afrika.
Afrika.
Na hapa tuna Senaka, tuna Galda World, tuna G4S Solutions, SGA Security na ESC Global Security.
Yani unaweza ukafanya yote ukasahau kwenye kipengele cha watu ambao ni wa uhakika kwenye ulinzi. Makampuni tajwa hayo ni makampuni makubwa duniani, yanafanya vizuri sana kwenye eneo hilo na wana vifaa vya kisasa pia vya kuweza kuhakikisha kwamba mizigo ya watu inakuwa iko salama. Nalo ni eneo ambalo unapozungumzia masuala ya usalama, Suma, wanaofanya vizuri kiukweli wanahitaji tunzo.
Kabisa.
Pamoja na kwamba wanalipwa, lakini wanahakikisha mizigo yako iko salama.
Iko salama, yeah.
Na wengine wameenda mbali zaidi, makampuni haya makubwa si tu kwamba wanalinda, bali pia unakuta mengine yamekata na mabima makubwa. Inapotokea labda kuna jambo ambalo lilikuwa liko out of their nani, kuna jinsi ambapo wanawarefund wateja wao.
Kabisa.
Kwa hiyo ndio uzuri sasa wa makampuni haya ambayo yana viwango vya kimataifa ambayo yanakuwa na yanatokea mara chache chache sana, lakini kiukweli wamejipanga na wanafanya kazi nzuri.
Na Mr. OK, kuna tumeangalia barani Afrika, lakini kuna kategori ambayo inahusu kampuni zilizo nchini Tanzania pekee.
Kwa upande wa ulinzi pia.
Lakini yes, ni kampuni hizo hizo za ulinzi ambako kuna PGS Security Company Limited, kuna K4S Security, kuna Suma JKT, SGA Security, kuna Bonds Security na Galda World.
Zote ni kampuni ambazo zinafanya vizuri nyumbani Tanzania, na unajua hata hao ambao wameenda mpaka kimataifa kuna mahali walianzia.
Kabisa.
Na hizi za kwetu pia tunaona zinavyofanya vizuri na unaona wanavyozidi kukua Suma. Mtandao wao umekuwa mkubwa na wanafanya, unakuta almost kila unapopita kwenye maofisi na kwenye magodauni huko unakuta hao ndio wanaofanya hizi kazi, na lakini pia na wenyewe wameendelea kuimprove kwa kiasi kikubwa kwa kuwa na vifaa vikubwa.
Kabisa.
Kwa hiyo ni category pia ambayo ina ushindani mkubwa kwa hapa nyumbani Tanzania, na naamini wakati wa kupiga kura patakuwa na kivumbi hapa, nani atakaibuka kidedea, kwa sababu kiukweli naona kama mizania hapo kuna mvutano fulani hivi, kwa sababu kila mmoja anaupiga mwingi, kila mmoja anaupiga mwingi.
Itakuwa patachimbika. Kura za Watanzania za Waafrika zitaamua nani ni nani.
Definitely.
Lakini Mr. OK, kuna masuala mazima ya bidhaa za chakula. Pia makampuni ya namna hiyo yametazamwa na kuna kategori ambayo inahusu kampuni bora zaidi ya mwaka ya utengenezaji wa bidhaa za chakula nchini Tanzania.
Nataka kuzisikia.
Kuna Bakhresa Group, kuna Azania Group na Metli Group.
Ambaye ndio Mohammed Enterprises Limited.
Kabisa.
Hapo hao vyuma hao.
Wote miamba kweli kweli.
Vyuma hao. Vyuma hao, vyuma hao. Na unajua uzuri ni kwamba Suma kuna wakati hakuna siku inaweza ikamalizika usikutane na bidhaa kati ya huyo mmoja, au wakati mwingine zote kutoka makampuni hayo yote ukawa umezitumia. Kwa hiyo naamini ni moja kati ya kategori ambayo si kina baba, kina mama au vijana watapiga kura nyingi hapo pia.
Kabisa. Sawa. Na kuna kampuni ambayo ni ya watengenezaji au wasambazaji wa bidhaa wanaoaminika zaidi barani Afrika. Hii ni barani Afrika. Na kuna Universal Industry Company ambayo ni nchini Malawi, Lilongwe Daily Malawi, Bakhresa Group Tanzania, Dangote Group Nigeria, Premier Food Industries Limited Kenya, kuna Metli Group Tanzania na Unilever Africa. Kazi ipo.
Vyuma wengine hao, vyuma wengine hao, wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wa Wasafi TV pamoja na wale mnaotufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, kazi ni kwenu.
Na
Na Kenya mnajua wanafanyaje, Malawi mnajua.
Umeona.
Yeah, na uzuri Wasafi TV Africa is watching. Kote huko wanajua.
Na kuna bidhaa pia ambazo zinazalishwa kwenye hizi nchi zina cross mipaka hizi.
Yeah. Border, yes.
Unakuta kuna bidhaa ambazo zimezalishwa Tanzania unazikuta Kenya, na kuna zilizozalishwa Kenya ambazo zimezalishwa na makampuni haya.
Unazikuta Tanzania.
Sasa naamini ni sehemu pia ambapo vyuma vitaumana vizuri hapo.
Kabisa. Kuna masuala mazima ya chapa bora ya vinywaji baridi.
Hello. Ehe.
Na hii basi na ni kwa nchini Tanzania. Na hapa ndazitaja kama ifuatavyo. Kuna Cool Brew Tanzania, Uhai Water, Afya Water na Dewdrop Water.
Ndio. Kwenye upande wa maji ya kunywa, packaging, ladha, upatikanaji wake, yani kuna vitu vingi vingi ambavyo nayo pia ni sehemu ambayo wananchi wataamua kwa kweli.
Kabisa. Kabisa.
Wananchi wataamua kwa kweli, lakini ni bidhaa ambazo zinatengenezwa hapa nyumbani Tanzania na hakuna asiyezifahamu ni nani anatumia nini, na atakayeamua kupiga kura atapiga kura kwenye kile ambacho yeye anakiprefer zaidi.
Hapa nadhani Mr. OK wapiga kura sijui watakuwa ni kina nani, sijui machizi magari au sijui ni kina nani. Kwa sababu Consumer Choice Awards Africa 2024 wameangalia chapa inayopendwa zaidi na inayoaminika zaidi ya magari nchini Tanzania. Isuzu Tanzania, Toyota Tanzania na BMW Tanzania.
Sawa. Watu kwani si mnaangalia hata wale ambao mnatusikiliza sasa hivi mkiwa kwenye magari, umepanda gari gani? Au gari gani unaiona mbele yako, au kwenye uwani wako kama umekaa au umekaa nyumbani kwako, lipi umepaki nje?
Unaangalia comfortability yako kwenye hiyo gari uliopo.
Kazi kwenu, hebu muamue ni chapa gani ambayo inakubalika. Mimi simtajii mtu yeyote.
Okay.
Watu wao wanajua wenyewe, kwa sababu nani, kila mmoja na preference yake, lakini ni ipi ambayo inakubalika zaidi. Anyways, Watanzania wataamua.
Na kuna wasambazaji bora wa vifaa vya umeme majumbani na vyenye ubora na inayotegemewa hapa nchini Tanzania.
Sawa. Sawa.
Tuna Haya Home Appliances, tuna LG Electronics Tanzania, tuna Hisense Tanzania, Bose Tanzania na Samsung Tanzania.
Yeah. Vigogo tena kwenye eneo hilo. Na wewe inawezekana hapo unatusikiliza kwa chombo gani? Inawezekana kimoja hapo hapo unatazama kwa chombo gani, kwa simu gani unaituangalia nayo hapo. You never know. Ni mmoja kati ya hizi ambazo ni moja kati ya vitu ambavyo viko nyumbani, AC ambayo unaitumia pale nyumbani hivi sasa. Sasa ni wewe kuamua na kuwapigia kura wale ambao umeridhika na unaona ndio vifaa bora kabisa kwa ajili ya matumizi yako hapo nyumbani kwako na hata kwenye maofisi.
Sawa. Wauzaji wa magari sasa hivi wamekuwa wengi sana Mr.
Wapo wengi kwa kweli.
OK. Wengi sana. Na Consumer Choice Awards Africa wakaona sio mbaya wakuletee wewe mwananchi uchague chaguo lako, muuzaji wa magari bora anayeaminika zaidi nchini Tanzania. Be Forward, SBT Japan, Inians Auto Japan, Jan International, TFL Motors.
Yeah. Zamani watu walikuwa wanaagiza moja moja, lakini saizi yanapatikana hapa hapa.
Mengi.
Lakini uzuri ni kwamba bado watu pia wana nafasi ya kutumia makampuni ya kuagiza moja kwa moja kutoka kwenye nchi ambazo wanataka. Kwa hiyo naamini kila mmoja na gari ambayo anajua ameagiza kutoka kupitia kampuni gani.
Okay.
Na hapo ni eneo pia ambalo la kuamua kwa wale ambao wamekwisha tumia bidhaa au magari ambayo wamenunua kutoka kwenye makampuni husika. Lakini wote naona ni majanti ambao patakuwa na kinyang'anyiro kizito pia hapo.
Kuna baadhi ya wazazi watapiga kura kutokana na bidhaa ambazo watoto wao wanazitumia.
Ehe.
Ehe, na hapa kuna kategori ambayo inasema chapa bora zaidi ya nepi za watoto nchini Tanzania.
Bwana. Wale ambao ni wazazi hata watarajiwa mnaanzaga kuuliza uliza.
Yes. Nauliza. Kuna Soft Care Baby Diapers, Kiss Kids, Yummy Diapers, Sleep Tanzania, HQ Baby Diapers na Baby Chick Diapers.
Yeah, bidhaa bora kwa ajili ya watoto hizo na akina mama hapa sasa. Hata akina baba unajua tukitumwa tunaambia bwana hakikisha unaleta fulani brand unatajiwa.
Kabisa kabisa.
Unatajiwa brand fulani uilete. Kwa hiyo naamini pia patakuwa na mvutano mzito hapo na mshindi atatangazwa usiku ule wa tuzo.
Sawa. Kuna mambo ya usafi bwana Mr. OK yamezingatiwa pia.
Hilo jambo la msingi sana.
Kampuni gani ya sabuni ambayo inapendwa zaidi na ni bora zaidi nchini Tanzania? Kuna Clean Soft Tanzania, Nice One Tanzania, Marhaba Tanzania na Omo.
Nikawa nishaziona zote nyumbani, mama ananunua hapo. Sasa
Kwa hiyo naona Mama Rali pia atakuwa ni miongoni mwa wapiga kura.
watapiga kura na lakini pia huwa kuna wakati akiwa amesafiri dada huwa ananiagiza.
Kura ni siri yake. Okay.
Sasa na dada nadhani pia atapiga kura zile ambazo anazikubali. Kwa hiyo ni sehemu ambapo patakuwa pia na mvutano.
Okay.
Yeah.
Mr. OK, Consumer Choice Awards Africa 2024 hawajayasahau kabisa mashirika ya ndege. Kama tunavyojua usafiri wa anga ni muhimu sana sana sana.
Yanaofanya kazi hapa na nje.
Na nje ya Tanzania. Na hapa moja kwa moja tutaangalia kwanza shirika la ndege linalopendwa zaidi na linategemewa zaidi Afrika Mashariki. Uko tayari kuyasikia?
Niko tayari, niko tayari.
Sawa.
Yeah.
Kuna Kenya Airways ni Kenya, Air Tanzania, Tanzania, Rwanda Air, Uganda Airline.
Tanzania, Rwanda.
Ni hayo tu kwa upande wa Afrika Mashariki.
Ni hayo tu. Mashariki.
Yes.
Patamu hapo. Patamu hapo, patamu hapo. Kuna wakongwe, kuna ambao wamekuwepo muda mrefu. Yes, na kiukweli mashirika yote yanafanya kazi vizuri. Mimi yani ukiniambia nichague mmoja nitapata tabu, lakini Watanzania wataweza kuchagulia mmoja.
Sawa. Hebu tuangalie sasa yale mashirika ya ndege yaliyopo kusini mwa Afrika ambayo pia yanapendwa na yanafuatiliwa na watu wengi zaidi, ambayo kuna Malawi Airline ya nchini Malawi, Lesotho Airline Lesotho, Zambia Airways Zambia, West Air Aviation Zambia na Fly Saf Air South Africa.
Na Ndio. Patamu hapo. Kote hao vigogo wa upande ule wa kule kusini mwa Afrika.
Vigogo, yes.
Yeah. Unaona kama shirika la ndege la Malawi, hiyo safu ya South Africa, Zambia, kote huko wanafanya vizuri.
Okay.
Yeah. Sasa Suma, uliniambia utatukumbusha au utatuelekeza kwa sababu zoezi la kuanza kupiga kura linaanza leo tarehe 28 na watu wataendelea kufanya hivyo mpaka zoezi ile litakapofungwa.
Kabisa. Yes.
Mimi niwasisitize tu bado tunazo categories nyingi ambazo tutaendelea kuzitangaza kupitia hapa hapa Wasafi Media, kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kupitia TV yetu pamoja na Wasafi FM.
Kabisa.
Muendelee kusikiliza na kutazama, mtakuwa mkiendelea kusikia categories mbalimbali ambazo tutakuwa tunawaambia ili muweze kuwapigia kura.
Na kama una kifaa chako ambacho kinakuwezesha kuingia katika internet, kwa wewe ambaye unatutazama lakini vile vile unayetusikiliza na kutufuatilia katika platform zetu zote za mitandao ya kijamii, wewe nenda
Naam.
www.ccawardsafrica.co.tz, www.ccawardsafrica.co.tz.
Sasa ECC Awards Africa ni neno moja, alafu nenda .co.tz.
Oh, yes. Kabisa.
Naam.
Lakini pia unaweza ukawafuatilia Consumer Choice Awards Africa kupitia mitandao yote ya kijamii, iwe Instagram, Facebook, X, TikTok, kokote kule unaweza ukawafuatilia kupitia @CC Awards Africa.
Wafuatilie kote huko na tutakuwa tunakupa dondoo mbalimbali ni namna gani ambavyo unaweza kupiga kura, na tutakuwa tukikukumbusha kipengele kimoja kimoja ambavyo unaweza ukapiga kura. Mr. OK, unaweza ukawakumbusha tena namna ya kupiga kura, na je, kura moja ni kwa mtu mmoja au hapo?
Nitawatajia sifa za kura yako ili iweze kuhesabika.
Ndio.
Ni kuna vigezo na masharti kwenye upande wa kupiga kura, Suma.
Okay.
Mosi, ni lazima ufahamu mtazamaji wetu na msikilizaji wetu kwamba mtu mmoja haruhusiwi kupiga kura mara mbili kwenye kipengele kimoja.
Kimoja, okay.
Lakini pia ili kupiga kura ni lazima kila mpiga kura ajisajili kupitia barua pepe yake, yani email.
Ndio.
Lakini pia tatu, kupiga kura na barua pepe za kiofisi hairuhusiwi. Na zaidi, kujipigia kura na barua pepe za kampuni.
Kabisa.
Tunatafuta kura na maoni kutoka kwa wateja wa nje ya ofisi, sio ofisini kwetu. Ni kwamba hapa inawezekana sisi Wasafi kuna kipengele tumetajwa hapa, alafu ikapigwa sekula hapo kwamba bwana pigeni kura.
Okay. Vurugu mechi.
Wasikilizaji wetu ndio wanatakiwa tupigie kura.
Ni hiyo vigezo na masharti kuzingatiwa.
Kuzingatiwa. Sasa kupiga kura kwa udanganyifu, yani fraud votes, hairuhusiwi. Kampuni itakayokutwa na fraud votes zitaondolewa kwenye system na kubakiza kura halali pekee.
Kabisa.
Zoezi la kura linakaguliwa na kusimamiwa na wakaguzi wa mfumo binafsi, yani independent system verifiers. Kwa hiyo usijidanganye wala msipoteze muda.
Okay.
Haya ndiyo ya kuzingatia, ambayo mambo matano nimewaambia kwenye kuhakikisha kura zako zinakuwa zimenyooka. Na hakuna sababu ya unaona makura ni mengi alafu mwisho wa siku system inakuja kuyatoa kupitia wale system verifiers. Hakuna sababu ya kufanya hivyo. Na kura wache wateja wa kupigia, kwa sababu wewe ndio unatumia bidhaa yako. Na hii ni feedback pia Suma kwako wewe ambayo ni mtoa huduma.
Kabisa.
Unaona okay, kumbe mimi nakubalika kwa kiasi hiki, na au mimi labda kwa nini huyu amenishinda. Utaweza kuangalia strength yake na ukaweza kupita kule alikopita, na hatimaye mwaka kesho pia ukaibuka kwa bingwa.
Na uzuri wa kura hizi au uzuri wa tuzo hizi Mr. OK ni chaguo la mtu aliyeitumia hiyo bidhaa.
Kabisa.
Yaani hakuna udanganyifu wa aina yoyote, na ndio maana Consumer Choice Awards Africa unachagua kile kitu kilicho bora kwa namna ambavyo wewe umekitumia.
Na ndio maana tunasema na tunasisitiza ni chaguo la mtumiaji.
Kabisa kabisa kabisa. Tukushukuru sana kwa wewe ambaye tulikuwa pamoja, na tutaendelea kukupa dondoo mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na X. Unaenda tu Wasafi FM, Wasafi TV, kule utapata taarifa nyingi zaidi, lakini bila kusahau channel yetu ya YouTube ambayo ni Wasafi Media. Mimi naitwa Suma Isaac, nilikuwa na Mr. OK Orest Kawau. Tukutakie usiku mwema.
Ni usiku mwema.
Tukutakie usiku mwema.
Mwema. Bye bye.